Hey Google, what does it mean when my 3S Celica sounds like bo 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 bo?
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
So basically, this all started after we had enjoyed our day in the CBD. We had a very good drive. We smoked one or two cars here and there. Kujibamba tu kama kawaida. But as we were driving home, the car was all fun until one thing led to another, and all of a sudden, we started losing power. We lost power as we did a hill climb next to our home. But again, we had to push this vehicle to make sure it gets home safe so that we can diagnose and check out what was happening. It was at night. I couldn't sit there. I couldn't basically comprehend what is going down and what basically how this occurred. This was too much to handle, so I decided to check on Google and basically get to understand what probably might have caused this problem. And look at this. This is how it went down. Hey Google, what does it mean when my 3S Celica sounds like bo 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 bo? Ai, ngoja kidogo. Hello Google, what does it mean or ai, kwani hawataki kupeana solution kidogo tu. Hello Google, what does it mean when my 3S engine sounds like ba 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 ba? Just a misfire. Just a misfire. Nasema a 3S engine sounds like pa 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 could indicate a misfire in one or more cylinders. This means the engine is not firing properly, resulting in an irregular stuttering sound. The issue could be stem from ignition problems, fuel delivery issues, or even mechanical problems with the engine's components.
Ama engine imenock.
I don't know. Guys, the reason yenye nafanya hii kitu manze, I'm just trying to find a solution. We came from a good road trip hapa hivi na pale, trying to drive up around the city, but unfortunately my car has a very, very, very funny sound. I'll take you out so that you can test it, muweze kuisikia. I'm in pain. I'm in severe pain. I hope it's not a knock though. I really hope.
You've been a bad boy.
So early the next day, I went to confirm my fears and had to switch on the vehicle to just see if anything had changed. But oh, nothing. Seems like I have a Subaru on a budget. So wacha tuone vile itakuwa. I like the roar though. So guys, it's been 1 week since we spoke about this. So wacha tuishtue tuone kama itawaka. Nimekaa mnaochigo pande ile. Tumehamisha garage leo, tumeileta hizi side za mlimani. Let's see how this will go. Kama itawaka hata kwanza. Si unasikia? Unaona idling inaanguka.
Hizi mbili zilikataa kutoka.
Idling. Nilikuwa nasema nilijaribu kuguzaguza nikapata hizi zimekwama. Na hii ni nini?
Hiyo ni panya imeanza kazi.
Ai, waacha mchezo bwana. Na sio uongo. Unajua hizi ni nini? Eh? Uchiko, unajua hii ni nini? Hii ni mchanga hapa chini. Kai.
Hiyo ni panya imeanza job.
So hata hapa kuna konga na kuna kitu inaweza kuwa imekula.
Acha tuone kwanza.
Kwa hivyo hapa kwetu kulalisha gari hapa sio poa.
But ni hizi mbili tu ilikataa kutoka.
Ilikataa kutoa. Si umesikia hata hiyo misi yenyewe unaisikia.
Tuone vile tunatoa kwanza. Angalia hizo flag. Mimi ni kubwa.
Sana sana. Sana. Na hii kitu nilikuwa nafikiria na charge hata ni kama haiko charge.
Utapata ka west.
Oh, ka West ni
Kitamba. Okay, ni nyonya hii oil.
haina noma. So acha nilete ni inaitwaje? Hii. So guys, after some checks hapa na pale, we've actually discovered we had several issues. One, lead cable yetu being brand new, hizi za brand new, so zinakaukanga haraka basically. Imekatikia kwa one of the chambers. Two, our plugs were dead. So I don't know what brought that about. But let's wait and see. Niko hapa, Ochieng anaendelea kuchapachapa job yake. Na kama kawaida manze, if you have hizi majobs, sukuma sukuma hapo kwa garage yetu, Garage Matata. So unaona Garage Matata wamekuja recovery. Recovery. Yeah. Actually sasa tuko mlimani. We are somewhere in the hills. Yeah, trying to awaken our kabist here. Tuingie nayo grao. So this, I'm looking for these lead cables in case you have the genuine ones, some of the ex-Japan ones. Nichape DM. Nataka the ex-Japan one. Alafu tujue ni aje. I need these lead cables. Ex-Japan would be better. So ni ka first aid kidogo. Alafu tuingie road test kwa ground. Another update, we bought a new battery. Tuache kuwa na kila saa issues za ku nini battery hapa kila saa dakika moja mbili battery battery. Battery kilala dakika mbili haiamki. Sasa hivi we've sorted that. Hizi magari saa zingine, hizi gari you think that you have it all covered. Utashangaa sana. Imagine to just remove this thing. Imetucost a whole 400. And why? Why 400? Si lead cable iliamua kukatikia ndani. So we had to get, unfortunately we didn't have this tool, which was a long nose. So I have had to buy a long nose today. Yeah, that's an extra almost half a K on figure on something that haukuwa umeplan kufanya. Sometimes it happens. Sana sana when we came around here, we never thought that that would be an issue per se. So we've decided to also change the filter. But sasa oil kidogo mfuko yangu haiko fiti. I'll do it later. So we are going to change the filter. We bought plugs.
Labda nitafuta ka west kitambaa.
Nilete kitambaa instead, eh? Let me just get some. Change this one to a new filter. Hii gari yangu hapa iko na nafasi hata Unaona vitu zinaanguka hapo. So we also, hello, we also got few other things. Yeah, this is the new lead cable. We just decided to buy one. Fortunate enough tumepata moja. So the old one ilikuwa imevunjika hivi. Let me show you kidogo. On. This is the old one, imevunjikia hapa mbele na huko nyuma. So clearly there was lots of loss of power. Why does this happen? First of all, if you're buying lead cables, I'd recommend either get the genuine ones ama just get the ex-Japan's one. Just confirm kama zina spark vizuri, simply because this is a temperature issue. I'm sure even this one won't last as long, but you see, we're just working with what we have, eh? Because at one point we bought a set of this. No, already ishaenda. This is purely a temperature issue. The block is usually heated sana. A lot of heat when you're pushing the car, either slow or fast, but there's a lot of heat. So over time, hizi vitu initially zikikuja inakaa ziko ni kama raba raba hivi, lakini plastic ambayo iko na raba raba. Unaona kama hapa. But over time, the more you keep using them, they become as hard as this. Hii kitu ukiiguza hivi inakaa ni kama brick. So majorly, it means that these things can't contain or handle a lot of power for a very long time. Mind you, we just did new cables. Kama you've been watching this clip for some time, less than 5,000 kilometers ago. So basically, it was the first or second things to do less than a year ago. Hii gari being a classic, we use it once in a while. Ama we use it when we want to enjoy. Yeah, so apart from that, we also got, this is what we had initially, but haingefikia hii urefu yetu. So we also bought some temporary plugs. Not the best either, but they'll serve us for now. So we're just here trying to do some red, some, what do we call it? Some inaitwa nini? Tunajaribu tu kuamsha gari kwanza ikiingia kwa barabara. We working on the budget ambayo iko available. Ikiingia kwa barabara, the rest will be sorted. Yeah, so that's it. Let's see how this goes. Chigo pale naona anapambana na kazi yake, anaendelea kukamua kamua mafuta pande hiyo. Yeah. Hii gari ndio inatupeleka Kangemi kutoka kwa mlima ina few. Nashuka nayo. Itabidi tu. So basically we've done 1 2 3. Let's see the moment of truth kama hii kitu ita work. So far so good, we expect maximum results. Ndio hiyo kitu Bluetooth device ndio imekubali. Hebu iresi tusione kama itakata.
Hebu kurumisha.
Hiyo idling, hebu ukipandisha idling kidogo juu.
Hii cold start inafanyanga.
Cold start ni?
Switch.
Huwa inafanya. Hii gari si ilikuwa tu sawa isipokuwa hii kushinda kusumbua.
Iran kidogo tuone.
So unasikia imeanza kuchoka. Kwa switch ni gani? Hii iko hapo chini.
Inakata yenyewe kwa nini? Niliingiza ina silicone.
Ama iko loose hapo chini. My friend, unaona ile maneno tunapitisha hizi magari. Tafuta silicone kutoka kwa keja.
Ngoja tu.
Na hiyo switch
Hizi masoka tosea atakubadilishia. Hebu gurumisha kwanza.
sasa shida hii kitu fani, si ile siku tulipewa hii gari nani? Wewe uliona si alishinda tu ameniambia saa zingine mtu anaweza choka. Ochigo. So
Bluetooth mode.
Pika. Pika. Inaweza guruma bila hizo.
Bluetooth.
yezi guruma bila? So ni kumaanisha ndio iko loose. Ni kama
Acha tuone.
hii engine kama kuna kitu inafaa ifanyiwe. Unaona hizi mawiring hazijajipanga panga, kuna tu vitu hapa that need to be placed in order. Donge.
Hii gari ilifanya nini? Kwa nini nakataa kuchukua race? Why?
Tujaribu.
Piga. Ngoja. Nakataa kuchukua race. Hapo ndio kuna shida. Kwa nini inakataa kuchukua race?
Ama hapa kulikuwa na vile umesema story ya rodents na nini nini.
Wapi?
Si kunaweza kuwa na possibility ya maybe, but hii gari tulienda nayo, tukaenda nayo mpaka nini Karen vizuri, tukashinda nayo.
Nikarudi.
Ili misbehave tu hapa karibu kufika nini kwa mlima.
Ngoja. Ulisema uliweka mafuta ya pesa ngapi?
Ilikuwa mafuta 1500, 1500 around 10 liters huko.
Nini yake mafuta ya return iko wapi?
Si ndio hii hapa chini.
Hiyo ndio itakupatia. Kuna yenye imekuja kwa nje.
Unataka kufungua uone kama inavuta.
Kama ina return.
Nakumbuka nikimake joke maybe gari ni mafuta haina.
Ndio
Umeiona?
nimeiona.
Tufungue tuone.
Juu hiyo kushika race na inakata.
Ni one kick si ati. Nichape tuone kama itamwaga.
Ngoja.
Hapo kuna shoki nilitandikanga hapo siku moja.
Nini?
Na shoki nilitandika hiyo side hadi simu si simu yako.
Hiyo ni simu. Simu nayo imeona shida.
Simu ya head of technical. Garage Matata kai. Wa, battery imesema haitoki.
Nini betri? Itatoka. Simu imeingia na hapa.
Tutokia na hapo tu.
Ndio main, hii ndio return. Itanitandika. Hebu jaribu.
Things are boiling nicely.
Raba tuende mafuta.
Haina mafuta.
I return.
We.
I return ndio.
We finally noticed that the car had drained all the fuel that was in its tank, so basically we had to go to the next petrol station, refuel the vehicle for us to restart it. And that worked perfectly well, and we had a roar.
Sasa itabidi tutafute hii miguu moja.
Tutafuta engine saa hii ama wakati tunaweza toka hivi tuone kama itatoka hapa,
Miguu moja. Hiyo ndio kimbia itakimbia.
itarudi nyuma reverse. So basically after all that struggle, gari ndio imechukua. It seems like every time the car was here we used to try keep testing it tuone kama itarudi fiti. It ended up messing everything. So saa hii Kidogo the roar is back, and yeah, as you can feel it, it's as healthy as possible. Kama kawaida. Si toa hiyo nini? Toa hiyo nini sun visor. Ivute tu side moja ya. Hebu jaribu uone kama acha nishukishe hii, si battery iko na power. Ah, imeamka, imeamka. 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 Ngoja ngoja kidogo, acha nifungue.
Hatuwezi geukia hapa.
Rudi tu, rudi tu, rudi tu. Hapo hapo. Kuja kuja. Kuja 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 kabisa, kuja kabisa. Hapo hapo. We finally got to Ngong. I bought a lead cable. We did a new lead cable replacement. But again, I'm still looking for the originals. I want ex-Japan lead cables. Ukiwa nayo, just DM ama chapa comment hapa chini. I dropped Ochigo to his place and picked Madam. Na kama kawaida, the day was good and the queen was repaired. Roaring like a lion, as usual, as normal. So guys, finally we've sorted the vehicle, but basically it's been full of ups and downs. It's not the knock as I thought. So basically it was just simple, simple, simple miss. Cylinder one, as you've seen, there's a lot of oil spillage. We need to get this engine seals changed and basically try as much as possible and work on a few things in the engine. However, it's perfect as it is, only that it will need some few touch-ups ndio isilete mchezo kama hiyo tena. We done a shallow service, but imebaki mafuta, so probably I'll do that tomorrow ndio nimalize. And yeah, drives like a queen. Thank you. Like, subscribe, comment, share, and share again. Ciao.